Katika jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Shindwe.
Toka, the mighty name of Jesus. Toka, mwachilie, mwachilie, toka katika jina la Yesu, toka.
Shindwe. Shindwe katika jina la Yesu.
Ndio hii mnaona iko na rangi nyeusi, iko na rangi nyeusi.
Unaiona? Yeah. Yeah. Yeah.
Pete ndio hii, natumaini mnaiona vizuri.
Inaonekana vizuri. Yeah, so
Hii ndio pete ambayo niliweza kuonyeshwa, na tutaweza kuamini ya kwamba hizo vifungo zitaweza kutoka.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, today I'm here with another episode. So guys, mzashinda jana iko vipi siku wa update. Yesterday, you know, we had a blackout in the nation. So sikuweza kupost anything, but yesterday I have good news for you. We went to a church. Na sijui nitaje vipi ama nisitaje, but tulienda kwa kanisa. Our brother here aliweza kuombewa na sisi tuna imani kwamba ataendelea kuwa poa. And for now tunaona kwamba kuna changes, that's why tunazidi kwamba tunaweza kuimarisha maombi na kuzidi kuongeza. So ukiangalia hapo hivi niko na a group of people hapo hivi, niko na Uncle Van, niko na Ramsey, niko na Pastor na niko hapa na Van mwenyewe ako hapa. So tumekuja kumwangalia na tuweze kuwapatia an update vile inaendelea. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 60K subscribe, then straight up to 100K subscribers. Kwa wale wanazidi kuombea Van, thank you so much. Na kwa wale ambao tulienda live na wakachanga na wakatoa kidogo ambacho walitoa, tunazidi kushukuru na nitaweza kwa update tumechanga pesa ngapi for now na tumebakisha ngapi tumalize. So guys, kindly remember to stay tuned hadi mwisho, jaribu kutoka na give out your comment, like this video, share. Uncle Van, mambo vipi?
Nzuri sana, naendelea vizuri na tumeshukuru kwa kuwa umetutembelea siku ya leo.
Unaendeleaje? Yeah, so pia sisi nashukuru nazidi kutembea tukienda brother endelea kuchange hapa na feel poa. So before tuendelee zaidi, ningependa pastor tuweke katika maombi then before we start this service. Pastor, mambo vipi?
Mambo poa sana ndugu yangu, nashukuru Mungu kwa uhai, nashukuru Mungu kwa pia kutukutanisha hapa siku ya leo, ndiposa tukaweza kushuhudia uwepo wake Mwenyezi Mungu, na hakika tulikuwa hapa last time na tumeona changes zinafanyika.
Yeah. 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 Yeah.
Amen.
Amen. Yeah. So tungependa uweze kutuombea so that tukianza, kama kuna roho yote ya shetani iko hapa hivi iweze kutoka na iweze kupotelea mbali.
Ningeamini tuweze kuomba, na kabla hatujaomba, Biblia inatuhimiza ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 20, ambapo wawili ama watatu wakikusanyika mahala pamoja, naye Yesu ako hapo. Nguvu za Yesu ziko hapa, na ningependa kusema ya kwamba asanteni sana kwa kutufuatilia vile mambo inaendelea. Kwa hivyo ningependa kuwasihi tukaweze kuomba. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakuja mbele zako siku ya leo tukisema ni asante Baba kwa kutuonyesha mkono wako. Ni asante kwa kutupatia siku ingine ambapo tunaendelea kushuhudia uwepo wako, jinsi ambavyo umeweza kutenda, wache ukaweze kuinuliwa na ukaweze kutukuzwa. Kwa hivyo jina lako likaweze kuinuliwa. Tukienda kuanza Baba Bwana kuombea huyu ndugu yetu Jehova, wacha Mungu wa ajabu ukaweze kuwa mahala hapa. Ani katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini.
Amen.
Amina.
Ramsey, habari yako?
Waje.
Niko poa? Talk something.
Uko fiti?
Niko poa. So our brother here, we need an update before pastor aanze so that you can update site changes ziko vipi na anaendelea vipi. Yeah.
Kwanza niseme nisalimie kwanza pastor. Mambo.
Nzuri sana.
Uko poa?
Niko poa, nimeokoka na mpenda Yesu.
Sawa. Sasa mi kitu naweza sema hapa saizi, like mimi venye pasta kutoka pasta atoke hapa. Kutoka pasta atoke hapa hivi. Na pia amekuwa akipiga simu by the way, akiomba kwa kupitia simu. Tunapiga tu simu leo hapa anatuombea. At least kumekuwa na some changes kiasi, unaona. At least saizi msee amecool. Mna hata amekuwa mtu wa kiliolio lakini saizi si sana, unaona. So msee amecool, at least tunaweza lala hata usiku. Tunaweza lala tu nini. Unajua pia mimi furaha yangu ilikuwa like, unajua ni shida nilikuwa nayo kubwa Ni huyu msee venye hakuwa anaongea. So ulipatanga akitaka kitu ama amejisikia kuambia kitu ilikuwanga ngumu. Lakini pia safari yangu ilikujia mahali penye alianza kufanya nini, kutoa at least hiyo sauti. So ndio akiomba, ndio pasa aliomba hiyo sauti ikarudi. So akiomba hata kitu pia mimi nafanya nini, naweza sikia, unaona. So hapa naweza sema namshukuru tu Mwenyezi Mungu pia kwa hilo tena sana tena zaidi. Yeah.
Hallelujah.
Okay. Van, habari yako?
Niko poa bro.
Unaendeleaje kwa sasa?
At least niko sawa tangu pastor niombee, at least nimeona changes by the way.
Sasa kuna changes una feel aje sasa?
Niko tu poa bro, lakini bana mkia ndio umekataa kutoka.
Kiwa umekataa kutoka. Bro, just have faith, everything itakuwa poa.
Matiti unajua ilishiringa zin kwanza sauti ilianza kurudi pole pole. Sasa wakati nimeanza kuongea pia matiti yakaanza kushiringi hivyo akitoka. So matiti by the way akitoka, at least saizi kifua changu kiko poa. Saizi nimerudi kwa hali yangu ya kiume, lakini sasa mkia ndio bado hutoki.
Okay, utoke.
Mkia umekata, lakini yani sijui unafupika, nimeona umefupika, sijui unataka kupotelea kwa mwili ama nini bro, sielewi. Kwa sababu umefupika alafu yale manyoya yametoka. Sielewi bro, yani kuko vipi.
So bro, just have faith na everything itakuwa poa, sawa?
Ni sawa bro.
Yeah, so
Ningependa kuambia pastor tu ni asante. Najua kwa imani nitapoa, Mungu atasaidia. Najua kila kitu inakuanga na majaribu, na najua hii nilijaribiwa. Najua ni baadhi ya majaribu tu nilijaribiwa, lakini nimejifunza mengi sana kupitia kwa hii hali. Kwa hiyo hata saizi watu hata wanaponitazama wajue kwamba tu ni mkono wa Mungu umenifikisha hapa. Pastor, asante.
Asante sana, karibu.
Asante sana pastor kwa maombi yako. At least saizi naweza ongea, sauti yangu ilikuwa imepotea. Jamani, mimi hata nilikuwa nashindwa nitafanya nini. Afadhali saizi naweza ongea, kifua changu kiko sawa. Levyne, asanteni tu sana kwa support yenu. Mafans pia asanteni sana kwa support yenu. Nashukuru sana. Naombea Mungu azidi kuwabariki kabisa, kwa sababu hali imekuwa hatari. But mmesimama na mimi, mmenionyesha upendo yani. Nawashukuru sana Ramsey, namshukuru sana kwa sababu wacha tu niongee kwa sababu unajua sasa naweza fanya hivi unajua sikuwa naongea Levyne bana, acha tunaongea bana.
Yeah.
Ramsey amenisaidia sana bro, Ramsey amenisaidia sana.
So bro, kuna kitu ulikuwa unataka kutuambia, but kwa sasa cha pastor tuweke katika maombi aweze kuombea na pepo zote ziliko hapa zitoke kabisa, na kwa sasa bro, tukiona na recover, nashukuru sana.
Amen.
So wacha tupatie pastor hii chance atupatie mkate wa siku, then we'll give up. Kuna kitu ulikuwa unasema unataka kutuambia hapa hivi, nitapenda sana kutuambia na tutashukuru, sio bro? Yeah, so pastor, wakati ni wako, nachukua simu, tumia hii microphone, tupe mkate wa leo na tutashukuru.
Amen. Okay. Amina. Kwa hivyo kabla hatujaanza maombi, ningependa tuangalie maneno ambayo yaliweza kuandikwa katika kitabu cha Mathayo. Naomba tufungulie the book of Matthew, Matthew chapter 18. We are going to read from verse 19 up to 20. Matthew 18 from verse 19.
Matthew?
Matthew 18, just open 18, chapter 18. Start verse 18. Start verse 18, Matthew chapter 18 from verse 18.
From 18.
From verse 18 up to 20.
Okay. So iko hivi. And so I tell all of you, what you prohibit on earth will be prohibited in heaven, and what you permit on earth will be permitted in heaven. And I tell you more, whenever two of you on earth agree about anything you pray for, it will be done for you by my Father in heaven. For where two or three come together in my name, I'm there with them.
Yes.
Yeah.
I want to emphasize on verse 20, which says, whenever two or three, two or three. The Bible says, for where two or three come together in my name, I am there with them. So it means we are more than three. And so God is able to do something. God is here. As we speak, the Spirit of God is here, and we have seen, like last time, we have heard our brother testifying, saying that there are some changes. The breasts are no more there. He has gained that speech, the speech to speak. And today, I want us to deal with that tail, huo mkia. Siku ya leo ningependa tukaweza kuung'oa, na ndugu yetu hapa atarudi katika hali yake ya kiasili, ile hali yake ya kibinadamu, kwa sababu nguvu za shetani hazina uwezo. Kwa hivyo leo ningewahimiza tukaweze kushikana mikono, ndiposa tukaweze kuombea ndugu yetu akaweze kusimama tena na akaweze kuongea makuu ya Mungu ambayo ameweza kuona yakimtendekea katika maisha yake. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nguvu za Mungu zimepita nguvu za mapepo. Nguvu za Mungu zimepita nguvu za mapepo. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kuona mkono wake Mungu ukitenda, na tutasimama na ndugu yetu mpaka tuone ya kwamba ameweza kurejea ile hali yake ya kikawaida. Kwa hivyo ningeomba tukaweze kushikana mikono. Kama you feel like kneeling down, you can kneel down, you can lift up your hands, do whatever you can do before the Lord, so that we call upon the presence of God to come in this place. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo ningependa tukaweze kuomba, tuombee ndugu yetu na hizo nguvu zitaweza kushindwa. Baba, katika jina lako tutakuja mbele zako saa kama hii. Mungu Baba, tulikusanyika hapa kuombea ndugu yetu ambaye Mungu Baba alikuwa amerushiwa mapepo, na hakika tumeweza kuona nguvu zako Baba wa Bwana. Tunasema ni asante Jehova. Huu mkia utaenda kupotea siku ya leo. Huu mkia utaenda kupotea siku ya leo, na Jehova atasimama tena na kushuhudia akisema ya kwamba hakika ameweza kusimama. Ni kwa ajili ya nguvu zako ya Mwenyezi Mungu. Ninaombea hii familia Jehova, ukaweza kuisimamisha mara tena, ukaweza kuwapatia nguvu mara tena, ndugu yao akaweza kupona. Jehova, tumeweza kuona Uncle Van ameweza kushughulika, hata hana amani, hata halali Jehova, lakini kwa nguvu zako Jehova niliweza kuonyeshwa Jehova pete ambazo alikuwa amevalishwa, pete ambazo alikuwa amevalishwa Jehova, na hakika Jehova tutaweza kwenda kung'oa zote in the mighty name of Jesus. Tutatoa hizo pete ambazo aliweza kuvalishwa, pete za kiuliminati Jehova, na zitaweza kupotea katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante, wacha tukaweze kuona mkono wako. Tunaenda kuamini ya kwamba Jehova unatenda kwa sababu neno lako limetuambia ya kwamba ambapo wawili na watatu wanakuja mbele zako Jehova, uko hapo na wao. Na leo, siku ya leo Jehova, tunaomba nguvu zako zikaweze kushuka na ukaweze kutenda, enda ukaweze kutenda miujiza yako Jehova, kama ulivyotenda Jehova siku iliyopita Baba Bwana. Na ndugu yetu Jehova ataweza kusimama, ataweza Jehova kutangazia watu Jehova ukuu wako Jehova. Wacha ukaweze kuhimidiwa, wacha ukaweze kupokea sifa na nguvu zote na mamlaka zote zikaweze kurudishia katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunaomba hata kuamini, tuseme amen.
Amen.
Tupigie Bwana Yesu makofi, tupigie Bwana Yesu makofi. Hakika niliweza kuonyeshwa ya kwamba kuna pete ambazo ndugu yetu alikuwa amevalishwa, na sijui ni nani alikuvalisha, lakini naona hiyo pete ulipatiwa. Ni mtu alikupatia ama alikuvalisha?
Nililetewa kama zawadi.
Uliletewa kama zawadi. Ilitoka wapi?
Sasa unajua pastor, singejua mahali imetoka kwa sababu unajua mtu akinunua kitu anasema tu amenunua kwa duka. Unajua sasa siwezi elewa mimi. So ni zawadi tu nililetewa, kama tu venye mtu anaweza kuletea zawadi akwambie mimi nimekununulia hii kama gift yako.
Naonyesho ya kwamba hiyo pete ambayo alipatiwa kama zawadi ilikuwa ni pete ya kuweza kumfunga, lakini tutaenda kuomba mara tena tukaweze kumtoa hizo vifungo na hizo pete zitaweza kumrudishia mwenyewe yule ambaye alimletea, ndipo zikaweza kumfunga, zitaenda kumfunga yeye mwenyewe.
Na kwa hivyo hiyo pete nilionyeshwa ya kwamba ilitoka kuzimu. Hiyo pete ilitoka kuzimu na ukaletewa kama zawadi, ndiposa iweze kukufunga na usiweze kuendelea. Lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba leo utaenda kufunguliwa.
Amen, Pastor.
Amen.
So bro, pastor anasema kwamba kuna pete ambazo kuna, ni kweli? Uko na pete bro? Usikuwe mgumu wa kusema bro. Kama uko nayo just say you have them. You have to help you. Uko na pete?
Ndio hiyo.
Uko nayo? Inua juu. Makamera pastor unaweza zoom hapa vizuri. Inua juu. Inua hivi.
Hiyo pete ndio vizuri.
Inaonekana? Unaona vizuri?
Pete ndio hii.
Unaiona?
Mnaona iko na rangi nyeusi.
Yeah. Yeah.
Iko na rangi nyeusi.
Yeah.
Pete ndio hii. Natumaini mnaiona vizuri.
Inaonekana vizuri? Yeah, so
Hii ndio pete ambayo niliweza kuonyeshwa, na tutaweza kuamini ya kwamba hizo vifungo zitaweza kutoka na zimrudie mwenyewe.
Bro, ulikuwa unajua kwamba pete ambayo ulikuwa nayo ilikuwa na shida?
Mimi hata sina habari kwa sababu mimi sasa unajua singejua kwa sababu sasa mimi nililetewa zawadi, tunajua sasa singekataa.
Hauna habari. One word for my fans huko nje. Kuna ambao wanasema like Levyne sijui nini unaongeanga sana. Let me tell you one thing. Wacha niongee sana sasa kidogo. So kuna wale mko in a relationship, kuna relationship na mtu like inafikanga mahali mnaanza kupeana mazawadi. Hiyo it's normal. It's normal. Kupatiwa gift it's good. But one thing, ukipatiwa a gift, jua which type of a gift unapatiwa. So our brother here anasema kwamba kuna pete ambayo ako nayo na hakuwa anajua kuna shida yote. Pastor hapa amekuja akasema kwamba aliona in a vision kwamba kuna pete ambayo our brother amevalishwa hapa. Siku ya kwanza pastor akikuja hapa hakuwa anajua cause it was the first time alikuja hapa na akaomba. But ameenda na akarudi na akasema kwamba kuna pete ambayo ameivalia. Pastor hajaiona, amekuja tu na akasema kuna pete ambayo. Na kwa sasa ukiona venye tulikuwa tunakaa hapa hivi, kuna venye Van alikuwa anakaa hapa anaificha ificha. Sijui kama ilikuwa ni kupenda kwake ama hapendi. Sijui. Lakini pastor amekuja hapa akasema kwamba kuna pete ambayo Van ameivalia. Na pastor anasema kwamba pete ambayo si pete like ni pete ambayo. So if you are there outside ukipatiwa kitu unavalia, just know what you are wearing. Ujue ni unavalia, usivalie kitu ya kuvalia. Yeah.
Amen.
Yeah. Amen.
Kwa hivyo tutaenda kuomba nguvu za Yesu zikaweza kushuka, na hiyo pete tutaweza kuitoa na tukaweza kuichoma hiyo pete ikaweza kurudi mahali ilitoka.
Yeah.
Na kwa hivyo ndugu yetu ametuambia aliweza kupatiwa kama zawadi, na kama vile ndugu yangu amesema, ni vizuri sana uangalie zile zawadi ambazo umeletewa. Ni vizuri sana kuziombea.
Yeah.
Ni vizuri sana kuziombea. Unazitakaza hizo gift ambazo unaletewa. Wakati wewe mwanamke ambaye unatazama siku ya leo, uko na mimba, alafu unaletewa zawadi kochokocho, unaletewa zawadi na marafiki zako, ni vizuri sana kuombea hizo zawadi. Tunaona ya kwamba rafiki yetu aliweza kupatiwa tu pete kama zawadi, lakini hakuwa na ufahamu hiyo pete iliweza kutoka wapi. Na kwa hivyo siku ya leo tutaenda kuomba na nguvu za Mwenyezi Mungu zitaweza kukushuka, na hiyo pete nitaitoa na tutaweza kuiangamiza na mapepo yatashindwa katika jina la kuu la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hivyo ningependa pia tukaweze kwenda mbele za Mungu tuombe tena.
Yeah.
Kuna nguvu katika maombi.
Yeah.
Tuombe tena hiyo pete nikaweze kuitoa, kwa sababu najua mapepo pia yanasikia, na wakati nitaenda kutoa hiyo pete haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi kutoa hiyo pete. Lazima kuwe na nguvu fulani. Lazima kuwe na nguvu fulani. Na kwa hivyo ningeomba sana mkaweze kutazama tukitoa hiyo pete. Kwa hivyo ningependa tukaweze kuamini, kila mtu afunge macho. Ile kitu ambacho kinaenda kutendeka hapa ni kitu ambacho ni cha kustaabisha. Kwa hivyo hizi ni nguvu mbili za giza. Kuna nguvu ya shetani, kuna nguvu ingine ambayo ndio iko na nguvu zaidi kuliko nguvu za giza. Na kwa hivyo lazima hizi nguvu zote mbili zikaweze kupigana. Kwa hivyo ningeomba sana tukaweze kufunga macho wakati ninaenda kuomba, kila mtu aombe pia, tukaweze kuombea ndugu yetu, na huo mkia, hiyo pete tutazitoa na nguvu za giza zitashindwa.